Hivi kwani unajua Bongo Flava ni mziki gani? Bongo Flava
Kwa mimi ninavyojua Bongo Flava bwana.
South Africa. Yaani mziki wao ni mziki wao. Yaani hata ukiangalia kipindi kile cha kuna Sarafina, huyo nani Bana mwenyewe. Bana kuna ngoma kibao. Ukiangalia hata ile Last Last. Last Last kuna ngoma ya zamani huko kaangalia kasample kapita na. Kwa hiyo wale wa Marekani wenyewe wanafanya kuja sasa hivi kufanya muziki yetu. Sasa kija Bongo Flava nashangaa Bongo Flava mbona kama mbele watu wa mbele. Bongo Flava mbona kama South?
Hatuelewi.
Bongo Flava mbona kama wapi?
Yaani
Diamond kapeleka biashara ya mziki wa Tanzania nje, afu kapeleka na jina la Tanzania nje.
nje na lugha pia.
Hajapeleka mziki wa Tanzania nje na lugha tunaweza tukasema, lakini hajapeleka mziki wa Tanzania kwa sababu hamna mziki wa Tanzania.
Muziki wa Bongo Flava wenyewe sasa ni upi?
Nchi gani ushawahi kusikia inafanya mziki wa singeli? Au nchi gani ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa singeli au ile ladha ya singeli ushawahi kusikia nchi gani?
Laya pa.
Da, kudadadeki. Mbona hivi?
Huyu jamaa mzinguaji kinoma, yani tunakutumia text kibao jibu.
Kivipi?
Wewe una text hizi mwanangu. Text zote hujajibu hata moja.
Ah, mwanangu yani mimi nahisi labda mtandao unasumbua kinoma kwa sababu hapa mwenyewe niko na umeme naona kama vile yani da manjegeka yani sielewi mwanangu.
Vipi lakini sister yupo?
Sister yupo ndani ndio ameniambia nimnunulie umeme hapa sasa da. Naona kama vile mtandao sijui si imekuwaje kuwaje, nataka niwapigie. Naona anazingua tu.
Baridi mwanangu, malizia basi unipeleke saluni.
Nyeupe baba. Vipi lakini huko?
Wewe unacheki mwanao amechokiweka huyo?
Nani?
Knowledge.
No dislocation ya? Anasemaje?
Sema kwamba muziki wa Tanzania tunakopi kinoma, yani tunakopi sana.
Ah. Oh, bongo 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 nyoso babu.
Kiukweli tunakopi, kwani uongo?
Tunapambana.
Muziki yani tunakopi sana, tunakopi kinoma.
Ah, sio kukopi. Unajua muziki wa kopi. Unajua kukopi naweza kutolea mfano kwamba kukopi ni ushakwenda stationery ile kwa mtu akakutolea photocopy.
Eh.
Yaani ukaenda kupeleka labda karatasi sio ya picha, ukatoa kopi. Inatoka kopi ile ile, ni ile ile kitu kile kile, ile ndo kukopi.
Sasa si makaratasi babu.
Ah, hivi kwani unajua Bongo Flava ni muziki gani? Bongo Flava.
Kwa mimi ninavyojua Bongo Flava bwana.
Eh.
Kwanza sisi yani bado hatujapata muziki wetu wenyewe kwa sababu Bongo Flava tunakopi yani vitu vingi. Rap sio ya kwetu.
Eh.
Siku hizi unaona hadi mapiano zinaingizwa ndani sio zetu.
Ah, Bongo Flava yani mi yani kuna mshikaji wangu mmoja nipiga na story nikamwambiaje? Bongo Flava kuna watu ambao wameanzisha. Tukimzungumzia mtu kama wale malejendari wa kitambo.
Wale wazee wazee.
Wale wazee, sio wazee, useme wazee, tunaita malejendari, kusema wazee unakuwa kama vile kidogo mashushi.
Ah.
Umeona? Wale wa kitambo wale, kuna mshikaji wangu nilikuwa napiga na story akaniambia kwamba Bongo Flava kumbe kipindi ambacho inaanza walikuwa wanabadilisha nyimbo za mbele za Kiingereza alafu wanazifanya kwa Kiswahili.
Ah, nishasikia kuhusiana na mabeats zile, kuna beats ambazo walikuwa wanachukua kwa
Ehe, wanachukua mbele wanazibadilisha kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndo likaanzia kule chimbuko.
yeah.
Kwa hiyo yani unakuja kuangalia mpaka sasa hivi bado kuna namna fulani hivi kibiti, yani kinini, sio kibiti, tuseme labda ladha yetu bado hatuna.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo bado hatujapata ladha yenyewe.
Kuja nikuelekeze kitu kimoja. Yaani kiukweli kwanza ndio sisi Bongo Flava yetu hatujajua, yaani hatujajua sisi tuko upande gani. Kwa sababu ukiangalia muziki mingi si ambayo tunaichukua Bongo Flava tunaichukua nje. Yaani tunasema tunang'ata-ng'ata, tunachukua huku, tunachukua huku, tunachukua huku, tunachukua huku, tunachukua huku. Sio, unanielewa? Yaani hatuna muziki wetu kwamba kusema hii ni Bongo Flava. Labda singeli. Singeli kweli, singeli unyama.
Singeli si minanda ile unyama.
Eh, singeli unyama kwa sababu singeli mtu anagongesha.
Yaani mtu mpaka kichwa kinakuwa.
Unanielewa? Ehe, kwa sababu ukizungumzia kama hip hop, hip hop sio muziki wetu. R&B sio muziki wetu, si pop sio muziki wetu, amapiano sio muziki wetu. Lakini sisi ukijaga kwetu tunaofanyaga Bongo Flava. Ndio hii ukimuuliza mtu kama nani? Nani? Mtu kama Jux ukimuuliza anafanya muziki gani, atakwambia anafanya Bongo Flava. Au mtu kama Mario ukimuuliza anafanya muziki gani, atakwambia anafanya Bongo Flava, lakini sio kweli.
Ah, sawa, lakini bado si wanakopi kwenye muziki ya watu.
Ndio maana nimekwambia ile sio kukopi. Yaani kukopi mimi naweza kupingana nawe kwenye kukopi, lakini naweza nikaungana na wewe tukisema kwenye kusample. Kwenye kusample sawa.
Kwani kusample ni aje yani?
Lakini kusample kila mtu ana sample kwa sababu mimi naweza kutolea mfano mmoja, kuna ngoma moja ya DJ Kali yupo na Rihanna, yupo na mshikaji mmoja anaitwa Bryson Tiller, yeah.
Kusample ni aje?
Bryson Tiller, eh. Hiyo ngoma inaitwa World Thought. Hiyo ngoma babu ukisikiza inafanana ngoma moja inaitwa Maria Maria. Yaani ndio hivyo hivyo, yaani ndio kila kitu vile vile, lakini sasa huwezi kusema amekopi, umeelewa? Ila amesample kwa sababu ile ndio nakutolea mfano kukopi.
Sasa kusample ni aje? Yani kwa sababu mimi yani bado sijakuelewa.
Wewe umetoka kwenu sasa hivi umekuja mtaani. Kuna mshikaji naye unaona njia uliokuja nayo, usimepitia hapa geti la huko. Umefika mpaka hapa, au sio? Na kuna mshikaji naye anatokea mtaani kwenu pale pale. Amepita zile hatua ulizopita zile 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 mpaka amefika hapa mtaani kwetu, au sio? Huyo ndo kakopi. Ila ule mshikaji ametoka ndani, amepita hatua zake anazojua, lakini amepita njia ile ile. Lakini amepita hatua zake anazojua, huyo hajakopi, lakini kanini? Kasample.
Mimi nachosemea sasa kwamba kukopi, kama kwa sababu unasema kukopi, kwa sababu kukopi kama amefuata ile ile njia, yaani amekanyaga zile zile hatua nimezokanyaga, anakuwa bado hajafanya hajakopi, kwa sababu hajakopi.
Yeah. Hiyo ndo kukopi.
Kwa sababu miguu wangu na kwake ni tofauti.
Oh, nakaza mkichwa. Nakuonea huruma. Nimekutolea mfano mdogo tu. Kuna mtu ametoka mtaani kwenu ulipotoka wewe. Amefika mpaka hapa mtaani, au sio? Akapita zile zile hatua ambazo umepita wewe kwamba wewe umekanyaga hapa naye akaja akanyaga hapa.
Tuachane na hiyo, subiri kwanza, subiri. Kwenye hao wanaoimba muziki hapa, kuna ile ngoma ya Jeje ya Diamond.
Yeah.
Ile si amekopi kwa nani? Kwa Wizkid ile nini? Joro.
Ah, sasa sikia nikwambie, wewe usiongee kiushabiki, maana yake mwisho siku hapo nasikia mtaja tu Diamond.
Sawa, subiri.
Sikia sasa, ndio maana nimekutolea mfano hata Marekani kuna vitu ambavyo wanawakopi, wana sample.
Anasample kutoka wapi?
Wana sample kutoka nyimbo za zamani kwa sababu kuna ngoma kama ile pale ya Salome ile ya Diamond na Rayvanny walivyoisample. Ndio Marekani nao wanafanya kama kuna ngoma ya Chris Brown moja inaitwa Undecided. Si unaipata? Sasa kuna original yake yani ina sound ile ile lakini sio kusema kwamba wamekopi ila wamesample, sio kama unaelewa.
Kuna nyimbo moja ya Burnaboy, nimesahau jina lake lakini ninavyoanza. Kuna nyimbo moja ya zamani inaimba hivyo hivyo. Yaani biti lake inavyoanza hivyo hivyo.
Si ndio sasa hiyo ndo kusample. Hiyo ndo kusample.
Yule amekopi kwa sababu biti si ile ile.
Wajua sisi hapa tunazungumzia kiunini, kiushabiki, lakini yaani sisi tunazungumzia kutokana labda pengine wewe labda unaweza ukawa labda haupendi hicho kitendo tukifanya sisi wa Bongo kwa sababu au labda haupendi labda muziki wa mtu fulani ama muziki wa mtu fulani anachukua tu kawaida kawaida afu mwisho wa siku inaiti na kuwa noma, yani tu labda pengine upendi hivyo, sio kama utakuwa unanielewa.
Kama naanza kuelewa hivi.
Lakini hivyo hapo hata mbele wanafanya
Kama naanza kuelewa mwanangu.
hivyo, hata mbele wanafanya. Ndio maana nimekutolea mfano. Ukiangalia hata nani, huyo nani Bana mwenyewe. Bana kuna ngoma kibao. Ukiangalia hata ile Last Last. Last Last kuna ngoma ya zamani huko kaangalia kasample kapita na alafu Bana soma ya kwanza ama ya pili. Ila watu hawaoni kutokana nini?
So Mtanzania.
Sio mbongo. Unajua mashabiki wa bongo wamekaa kukosoa, sio
Sio kusupport.
kwa sababu wana support, wanapokosoa sio wanaposupport, yani hawajui kama wanapokosea ndo wanaposupport. Kwa sababu unapokosoa ndio kitu kinapozidi kuwa trend ya.
Kutengeneza kizuri. Nilisikia maneno kuhusiana sijui na Basata alisema kwamba wanatengeneza biti ambayo itakuwa inatumika kwa muziki wa Bongo Flava.
Yeah, mwenyewe nilisikia ile anasema sijui inaitwa mdundo wa taifa, sijui mdundo wa taifa. Yeah, mdundo wa taifa.
Lakini sijausikia mimi.
Labda ngoja huwezi jua, labda ni kitu. Labda nao watakuja kufanya kama ilivyofanya kwenye mapiano. Unajua mapiano nao watu wameumiza kichwa, japokuwa mimi na appreciate sana South Africa kwa sababu South Africa yani muziki wao ni muziki wao. Yani hata ukiangalia kipindi kile cha kuna Sarafina, si kipindi kile cha kuna jimbo moja lilitamba ile inaimbwaje? Linaimbwa Neria, si ile ni ya wapi? Si ni ya ile ya South Africa.
Neria ya Oliver Mtukudzi.
Si ni ya nani ile?
Anaitwa Oliver Mtukudzi.
Ni ile ni Msauzi we.
Yeah.
So unaona kama zile pale, zile zilikuwa ni asili yao kabisa. Kwa hiyo South yani wameanza kujitafuta kitambo na walikuwa washajipata. Sema walikuwa bado sasa kuupeleka duniani kwa sababu ukiangalia kama mapiano yani imeenda yani imeblow chap kinoma yani mshikaji wangu.
Sure, lakini sasa muziki wa Bongo Flava wenyewe sasa ni upi? Kama bado tuna sample copy.
Muziki wa Bongo Flava mimi kiukweli mimi na appreciate sana alichokifanya Diamond.
Yeah.
Diamond Diamond amefanya kitu kikubwa kinoma kwenye industry ya Bongo Flava. Japokuwa sasa Diamond kapeleka biashara ya mziki wa Tanzania nje, afu kapeleka na jina la Tanzania nje.
Nje. Na lugha pia.
Hajapeleka mziki wa Tanzania nje na lugha tunaweza tukasema, lakini hajapeleka mziki wa Tanzania kwa sababu hamna mziki wa Tanzania kiukweli. Yani mimi sio kusema labda mjuaji ama namna gani, sijui vitu vingi na mimi nimezaliwa tu juzi juzi. Siwezi kusema kama najua, ila kwa kufikiria tu kwa haraka mtu tutajua kwamba mziki wa Bongo Flava tutabaki kwa jina, lakini tunachukua sehemu mbalimbali.
Sehemu mbalimbali.
Noma. Lakini Diamond hajapeleka mziki wetu, yani ile Bongo Flava kwamba kusema sasa hii ni Bongo Flava, hajaipeleka nje.
Hapo nimekuelewa sasa.
Ndio maana utaona Diamond anafanya kitu kama cha Nigeria, Diamond anafanya kitu kama cha South, Diamond anafanya kitu kama cha Marekani.
Kumbe sampling sasa ni kuchukua kitu.
Kwa hiyo hapo ana sample, anafanya biashara, na sasa hivi vijana wengi wameshtukia mchongo, wanafanya kama yeye, sasa hivi wameuchukua. Yaani yeye
Kama kina Mario, Harmonize.
mimi mfano nikienda mbele na uwezo wa muziki wako, muziki gani unaofanya? Mimi nitasema nafanya, bora niseme singeli ama muziki ya asili, kwa sababu muziki wa Bongo Flava kibiashara biashara ni sawa, tunaweza tukauweka kwa sababu ni muziki ambao unachanganya baadhi ya muziki mbalimbali, unanielewa?
Ndio.
Ila kile kwamba mtu anataka identity kwamba ile Bongo Flava sasa ni kitu fulani, nitamtajia hata singeli au muziki ya Afrika.
Sema singeli naona ndio imekaa unyama mwanangu.
Singeli ni baraka kwa sababu singeli hamna, yani nchi gani ushawahi kusikia inafanya muziki wa singeli, au nchi gani ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa singeli au ile ladha ya singeli ushawahi kusikia nchi gani?
Haya pa. Imeitwa singeli. Kwa singeli sasa tuipaje jina letu nini ijulikane? Tutumie lolo singeli au bongo singeli.
Inaweza ikaenda kwa singeli, mbona mapiano imeanzia hii? Mbona mapiano nao mapiano ilikuwa limekaa kwani ya mapiano.
Sio South au sio South piano ni.
Singeli, singeli. Jina fulani singeli, singeli. Jina fulani noma nalo.
Ah, ni ngoma fulani ambayo limetulia.
Jina fulani noma. Kwa hiyo yani sisi tumebakiza kitu kimoja tu cha kufanya. Kutafuta identity yetu. Lakini kibiashara Diamond kashatuwezesha kupeleka lugha yetu ya Kiswahili, kashawezesha fresh.
Ya taifa duniani.
Tumeweza engo zile ambazo ni za muhimu, lakini bado moja tu kupata ladha yetu, yani mziki wetu, kwamba achana na hip hop, sio R&B, sio pop, sio nini.
Ladha yetu wenyewe. Sure.
Sasa tuitafute Bongo Flava. Bongo Flava kwamba ni beat fulani, kwamba ukisikia beat fulani au ukisikia mabiti fulani unajua ni Bongo Flava. Unaona, maana wasanii wengi wa Marekani unaona sasa hivi wanataka kufanya mapiano kwa sababu unajua Marekani tunasema wana uthubutu wa kufanya.
Msikie. Kwa
Mfano umesikia sijui nani wanasema Wiz Khalifa, sijui Swahili, wamesema wanataka wapige mapiano.
Zarifa Swahili. Swahili ali introduce kwenye nani yake bwana.
Wanataka wapiga mapiano, umeona?
Bonge la kitu.
Kwa wale wanajaribu kufanya kila aina ya muziki, kwa sababu wale ukizungumzia hip hop, Wiz anafanya hip hop, anafanya muziki mingi, umeelewa? Ila ni muziki ya kwao, yote ya kwao. Kwa hiyo kwa nini sijaribu, sio watu wanataka kupiga afrobeats kama Chris Brown anapopiga na kuna Wiz, najaribu afrobeats kwa sababu Chris Brown anafanya muziki ya R&B, anadamkia na chana.
Kwenye sampling hapo mwanangu nimekuelewa. Na Tiger anapiga na Kidi.
Umeona sasa. Kwa hiyo wale wa Marekani wenyewe wanafanya kuja sasa hivi kufanya muziki yetu. Sasa kija Bongo Flava nashangaa Bongo Flava mbona kama mbele watu wa mbele. Bongo Flava mbona kama wa South?
Hatueleweki.
Bongo Flava mbona kama wapi?
Yaani kama hawaeleweki ni
Yaani Bongo Flava bora mtu akija hata Chris Brown akutanisha hata na mtu kama Dulla Makabila, Meja, wale kuna Balaa, Balaa FC ndio anaweza kupata kitu ambacho ni cha Bongo.
wakina Balaa. Ah, noma sana.
Umeelewa? Lakini ukimkutanisha Chris Brown na Mario atafanya mapiano au atafanya kitu cha R&B au atafanya kitu fulani hivi ambacho sio Bongo Flava.
Kwa kweli mwanangu kuna umuhimu mkubwa sana sisi kujitafuta.
Umeelewa? True story.
Maana kama tulipofika ni pazuri, lakini sasa tukiwa na ngoma yetu, tukiwa na muziki wetu wenyewe inakuwa ni unyama sana kama hii singeli. Vipi lakini umeme hapo?
Da. Na sisi hapa tumesema ambaye vipi, ngoja niangalie mara mwisho. Mara mwisho siku nilikuwa naogopa kununua mara nyingi, nisije nikajikuta zinaingia token ti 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 ti, hela yote imeisha.
Leo unaingia. Mtandao siku hizi umekuwa sana kwa noma sana.
Inategemea, ngoja.
Bali mwanangu nimekuelewa kinoma. Nilikuwa nisielewi kwenye sampling sio na nini.
Sisi kusample ikatazi, kusample na lakini kiukweli yani sisi Bongo Flava, mtu akikuuliza Bongo Flava ni muziki wa aina gani utashindwa hata kumjibu.
Yes. Sampling nimeona kwamba kwa nani ya hata kwa Asake huyo. Ngoma zake zimekaa kama piano fulani. Kwa hiyo waga na sample kutoka kwa South.
Watu wana sample.
Nadhani singeli ndio itakuwa unyama, singeli.
Singeli walete kuna Balaa MC.
Yeah. Vipi tayari?
Pia nisikizie.
Kama tayari tuchimbe zetu mwanangu. Sababu mwenyewe lazy da. Shoto pembeni alafu kuna issue ndio nini?
Ah, mwenyewe nilikuwa nataka nikazi nani nikazilipie hizi, ila naona kama vile zinakuwa nini.
Noma sana.
Nikalipie kidogo.
Sio saluni hapa juu.
Sasa ni mshikaji pale juu.
Dana naomba hii hapa imekubali. Ngoja nipelekee sister basi hapa aweke afu.
Basi bali mimi nakusikilizia.
Nakuja sina kukuta hapa.
Mimi nipo mwanangu.
Oa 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 manige. Twenzetu sasa. Kwa mwanangu yani da.
Mziki shauelewa.
Mambo ni mengi inabidi tuforce.
Mimi hata msanii wa singeli.
Inabidi tuforce, mambo ni mengi.